Hello, mambo vipi? Mambo ni aje mtazamaji na mfuatiliaji wa updates za Goja Media? Ni wakati mwingine tena ambao tunakutana hapa hapa kupeana zile updates zote na habari zote ambazo zina pick up na kutrend kwenye mitandao ya kijamii. Yes, sasa habari kubwa ambayo tumekuletea hivi sasa ama tumekusogezea hivi sasa ni kuhusu huyu shabiki wa Simba kindakindaki. Nafikiri ndugu mtazamaji na msikilizaji, pengine ulikuwa umeshasikia sakata la shabiki wa Simba maarufu kama Mhindi wa Simba ambaye alituhumiwa kwa kosa la kumchafua JAYRUTTY. Alituhumiwa ni takribani kama wiki moja imepita. Alituhumiwa kwa kosa la kumdhihaki na kumchafua JAYRUTTY, huyu mtengeneza jezi wa Simba Sports Club. Sasa shabiki huyo wa Simba alivyotuhumiwa, kesi ikaenda mahakamani, akakamatwa akapelekwa mahakamani, lakini kesi yake ni ikawa iko inasikilizwa mahakamani. Sasa siku ya jana ndio siku ambayo kesi ilikuwa inaenda kusikilizwa mahakamani. Sasa baada ya kesi kusikilizwa ni kwamba shabiki huyu kindakindaki wa Simba Sports Club kama unavyomuona hapo kwenye picha amepewa kesi nyingine, yani baada ya kuonekana kumbe ile kesi ambayo ilikuwa inamkabili kama ni kesi ya kawaida, amepewa kesi nyingine kwamba anavujisha na kuuza jezi fake za Simba Sports Club. Kwa hiyo ameongezewa muda wa kukaa ndani au muda wa kukaa jela. Sasa hii ni habari kidogo ambayo inasikitisha kwa mashabiki wa Simba kwa sababu huyu Mhindi wa Simba maarufu akijiita hivyo ni shabiki kindakindaki wa Simba Sports Club. Ni shabiki ambaye anaipenda Simba kutoka moyoni, lakini mwisho wa siku analipwa malipo kama haya. Shabiki ambaye alikuwa anajitolea kwa ajili ya Simba, lakini pia yani kujitolea ya kuishabikia Simba, lakini mwisho wa siku malipo yake ni hayo ambayo amepewa. Lakini baada ya kuwa amehukumiwa jana kwamba kuwa kupewa kesi ya kuuza na kusambaza jezi fake, afisa habari wa Simba Sports Club Ahmed Ally amezungumza na waandishi wa habari kwamba ni kweli amebainika na kesi ya kuvujisha na kusambaza jezi feki, lakini ni kwamba viongozi wa Simba wengine wapo kwenye utaratibu wa kuhakikisha kwamba wanamsaidia na aweze kutoka, kwa sababu kesi hii anayeiendesha ni JAYRUTTY. Sasa JAYRUTTY inaonekana ni kama ameamua kuistendia yeye mwenyewe, yani ameamua kupishana na viongozi wa Simba, kwa sababu kuna baadhi ya viongozi wa Simba ambao walikuwa wanamuomba JAYRUTTY pengine aachane na huyu shabiki, aachane naye bwana, amsamehe, lakini JAYRUTTY ameonekana kuikomaria. Na nikukumbushe tu kwamba yule JAYRUTTY yule ni Muhaya, na Muhaya siku zote anapenda kesi yule. Wahaya wanapenda kesi sana. Kwa hiyo alichokifanya JAYRUTTY ni kama kumkomoa tu huyu shabiki wa Simba. Imagine mtu unampa kesi ya kusambaza na kuuza jezi fake wakati hakuwa na kesi hiyo. Hiyo haikuwa kesi yake. Kesi yake ilikuwa kwamba alimchafua JAYRUTTY. Na alimchafua vipi? Kama pengine wewe msikilizaji ulikuwa ufahamu, ni kwamba kipindi kile kwenye sakata la usajili wa Fei Toto aliibuka huyu mtengeneza jezi na mzabuni wa Simba JAYRUTTY akaahidi mashabiki wa Simba kwamba kama ikitokea wamenunua jezi za Simba basi atamleta Fei Toto. Yani kama ikitokea wamenunua jezi nyingi ile pesa ambayo watanunua jezi hizo itaongezea waende kumsajili Fei Toto kama X Factor wa Simba Sports Club. Nafikiri hiyo kauli wengi mtakuwa mnaikumbuka X Factor. Sasa baada ya usajili kufungwa au dirisha lile la usajili kufungwa na Fei Toto hajatua Simba, basi huyu shabiki kindakindaki wa Simba almaarufu Mhindi wa Simba ndivyo alipoinuka na kuanza kumtupia lawama maneno Huyu JAYRUTTY kwamba ni tapeli, ameamua kuwatapeli watu. Na ikumbuke tu kwamba kipindi hiko mashabiki wengi wa Simba walinunua jezi nyingi sana, lakini pia sio kununua tu jezi, kuna mashabiki mpaka walifika stage ya kumtumia Fei Toto pesa kwenye akaunti yake. Sasa kutokana na hicho ambacho kilitokea, huyu shabiki wa Simba ndo akawa upande wake yeye akawa na mjaji JAYRUTTY. Sasa JAYRUTTY akaamua kwenda mahakamani kumshtaki, lakini mwisho wa siku ni hicho ambacho kimetokea jana kwamba amepewa kesi nyingine ambayo haikuwa kesi yake. Sasa hii ni mbaya sana kwa mashabiki wa Simba kwa sababu sidhani kama kuna shabiki wa Simba ambaye atafurahi huyu Muhindi kupewa kesi kama hii, kwa sababu ni shabiki wa Simba, ni mtu ambaye anaipenda Simba. Hakuwahi kuichafua Simba japo amekuwa akiwakosoa viongozi. Sasa kuwakosoa viongozi wa Simba imeonekana kama ni kosa. Hii nchi usimkosoe kiongozi, utakuwa umejichanganya. So hiyo ndo habari kubwa. Sasa kwa upande wako wewe unaweza kutuwekea maoni yako hapo kwamba hiki alichokifanya JAYRUTTY au anachoendelea kukifanya kwa shabiki wa Simba yuko sahihi au ni makosa, au ndo ile Simba wanataka kupoteza mashabiki wengi wa soka hapa Tanzania. Tuandikie maoni yako hapo, alafu na sisi tutakuja kuruka nayo next update. Mimi sina la ziada, tukutane tena wakati mwingine. Bye bye.